Tumepokea jumla ya waomba hifadhi 2643 na kati yao 630 tumesha wahoji na kuwapeleka kambini Nyarugusu, na zoezi la mahojiano na usaili linaendelea, kasi inaongezeka kadri muda unavyokwenda. Sehemu kubwa ya watu ambao wanakimbia madhira haya, wa kwanza mbele ni wanawake na watoto. Hawa ndio kundi kubwa ambalo tunalipokea, na ndio maana mara zote huwa tumekuwa tunakuwa tunafanya hata kutoa elimu kwenye upande wa kambi, kueleza umuhimu wa kuwalinda wanawake na watoto ambao ndio waathirika wakubwa wa madhira haya yanapokuwa yanatokea. Kikubwa saizi tunachokifanya ni kuwapokea, sababu hatuwezi sasa katika kipindi hiki tukaanza kusema ni nani ambaye anafaa, nani ambaye hafai, kwa sababu kwenye hilo kama nilivyosema, kuamua kwamba nani anafaa nani hafai au nani ana sifa au hana sifa, bado kuna ile kamati ya kitaifa ya kuhoji nini ustahiki, tunaita National Eligibility Committee. Hiyo ndio ambayo mwisho wa siku inatoa mapendekezo kwa Mheshimiwa Waziri iwapo sababu zinazotolewa na hawa waomba hifadhi zina fit, zinatosheleza kumpa mtu hadhi ya ukimbizi, sababu hadhi ya ukimbizi sisi katika hifadhi au masuala ya kibinadamu ni hadhi ya juu sana, maana ina mchakato nini mgumu. Ni ngumu kupata hadhi ya ukimbizi, lakini pia kupoka hadhi ya ukimbizi pia ni nini? Ni ngumu. Kwa hiyo tutafanya vizuri tu, lakini kwa sasa tunaangalia zaidi kwenye kupokea, lakini na kuhakikisha kwamba wanapata huduma wanazostahili katika kipindi hiki cha dharura.
Tuna idadi kubwa ya watu wanaingia nchini, na kama alivyoeleza mkuu wa mkoa, serikali tumejipanga kuwapokea watu hawa na kuwahudumia kwa mujibu wa sheria. Watu hawa wameanza kuingia nchini kuanzia tarehe 5 mwezi Machi. Walikuwa wanaingia kwa uchache, lakini ilipofika tarehe 10 mwezi Machi, idadi ya watu hawa ilikuwa ni kubwa. Ilikuwa ni kubwa kuingia nchini. Tulikuwa tunapokea takribani ya watu 300 mpaka watu 600 kwa siku kuanzia Ijumaa ya tarehe 10 mpaka hivi leo tunavyoongea. Mpaka jana tarehe 14 tumekusha pokea jumla ya watu 2643. Na tunapowapokea, asilimia kubwa ya watu hawa ni raia wa Kongo, takriban asilimia 99. Lakini tunapowapokea kwa mara ya kwanza watu hawa, tunafanya pre-screening. Ni lazima kuwahoji, kuwatambua wao ni kina nani. Kila mtu anaweza akasema mimi ni Mkongo, pengine si Mkongo. Kwa hiyo lazima tuwahoji. Pamoja na majukumu mengine tulionayo, ndugu waandishi wa habari, tunao wajibu kama serikali kulinda asylum space. Ni lazima, si kila mtu atakao claim ni mkimbizi basi atapewa hadhi fulani ya kuwa mkimbizi au muomba hifadhi katika nchi. Kwa hiyo tunafanya hatua ya kuwahoji ili tujiridhishe, tupate taarifa zao. Kwa hiyo kwa asilimia kubwa ya watu ambao tunawahoji, hii pre-screening process, tumegundua kundi hili watu wengi ni Wakongo. Na mpaka sasa hivi tumeishapeleka kambini, kwa sababu tukishawahoji tunawapeleka katika kambi ya wakimbizi Nyarugusu. Tumeshapeleka watu 630 tangu tumeanza kuwapokea na kuwahoji. Tumeshapokea peleka kambini watu 630. Wengi waliingia nchini kuanzia miezi ya Septemba mwaka jana, Oktoba mpaka Januari. Wakajificha katika kambi zetu za wakimbizi, hasa kambi ya Nyarugusu, lakini pia wakajificha katika vijiji vya vinavyozunguka kambi ya Nyarugusu. Sasa watu hawa ndio wanajitokeza. Kwa serikali sisi kwetu ni faida.
Hatuwezi kuwa na kundi kubwa la namna hii ambalo halitambuliki. Sasa kundi hili linatoka nje, tunalitambua, tunasajili katika mifumo yetu ya serikali kwa maana ya utambuzi. Kwa hiyo ndio kikubwa kinachoendelea hapa, ndugu waandishi wa habari, kuwapokea, kuwatambua, kufanya pre-screening na kuwapeleka kambini na kuwasajili kama waomba hifadhi.
Nilikimbia hali ya wasiwasi na mashambulio ya M23 inapambana na gouvernement ya Kongo ya Tshisekedi, rais wa Kongo na gouvernement yake wanapigana na M23. Sasa baada ya kuona hali kuendelea kuwa vibaya na machafuko, nilipata hofu wa maisha yangu, nikasema hata ngoja nikimbie. Nikatoka kule nikapanda vedete pale la Kivu, nikafika mpaka Bukavu, Uvira. Pale Uvira nikaona kwenyewe ile ni usalama mzuri, ngoja nipande boti za kuja huku Tanzania, ndio nilikuja huku Tanzania. Kwa hiyo leo niko hapa Kigoma. Hali sio nzuri, hali sio nzuri kwa kweli, hali inazidi kuwa mbaya. Na wale wanani wasoda wa gouvernement wanataka mpaka M23 mpaka itoke kabisa. Yaani uliacha vitumba viko vingi sana, watu kufa. Watu wameuawa sana sana, hali haijakuwa nzuri kwa kweli. Sio ya kusikia, ni watu walikufa kwa bunduki, waliuawa.
Ilikuwaje katika matukio ambayo umeyashuhudia kwa macho yako?
Matokeo ambayo nimeshuhudia kwa macho yangu ni watu kuuawa. Watu walikufa sana, hata raia sana ilikufa na wanajeshi walikufa sana sana. Ni upande wa M23. Kwa kweli watu waliumia sana, na sikupata moyo kusema nivumilie kukaa kuona hali hiyo, nibidi nikimbie. Sisi tunaomba tupokelewe vizuri na tupate hifadhi la kudumu, kwa sababu kule Kongo tuliona hali ya kule sio nzuri, haipendezi. Yaani tulifia maisha yetu pamoja na watoto wasio wakapoteza maisha. Kama vile mimi hapa niliona siwezi kimbilia Rwanda kwa sababu Rwanda na kwenyewe ninahisi kama kutaingia vita tu. Nikaona Burundi kwenyewe usalama wa Burundi hauko sawa. Ndio maana nilikuwa kuja Tanzania, nchi ya amani. Maana sijawahi kusikia habari ya Tanzania kama kuna vita, kuna msukosuko, ni shwari tu. Ndio maana tuliamua kuja huku tupate hifadhi, sehemu ya usalama.